Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maambukizi ya corona yazidi kuongezeka duniani. Mataifa mbalimbali yanakabiliana na changamoto ya kudhibiti kusambaa kwa virusi. Bara la Afrika nalo linajaribu kupambana na virusi vya corona huku idadi ya maambukizi ikizidi kuongezeka. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi kuhusu janga la corona. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. COVID-19 inaendelea kuambukiza watu wengi duniani. Hadi sasa kuna maambukizi zaidi ya 870,000 na vifo vya zaidi ya watu 43,000. Marekani imethibitisha maambukizi mengi zaidi duniani ya watu zaidi ya 190,000 huku ikiwa na vifo zaidi ya 4,000. Ubashiri wa ikulu ya Marekani unakadiria kuwa Wamarekani 100,000 hadi 240,000 watapoteza maisha katika wiki chache zijazo, licha ya asilimia 75 ya Wamarekani kutakiwa kusalia majumbani mwao. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kali kwa Wamarekani katika hali inayoonekana kuwa amegeuza kwa kiasi kikubwa mtazamo wake wa awali kuhusu virusi vya corona.
I want every American to be prepared for the days that lie ahead.
Nataka kila raia wa Marekani kujiandaa kwa siku ngumu zaidi huko mbele. Tunakwenda kupitia kipindi kigumu sana cha wiki mbili zijazo, na kisha natumai kama wataalamu wetu wanavyobashiri, nadhani wengi wetu mmebashiri baada ya kujisomea wenyewe kwa kina, tutaanza kuona mwanga kamili mwishoni mwa tanuri hili.
And hopefully, as the as I think a lot of us are predicting, I have to tomorrow, you're going to start seeing some of the light at the end of the tunnel, but this is going to be when you look and see at night.
Donald Trump huyo rais wa Marekani. Na katika taarifa za hivi karibuni kabisa za idadi ya watu walioambukizwa virusi vya corona na waliopoteza maisha katika mataifa mengine, tutizame Italia bado ina idadi kubwa ya vifo ikifuatiwa na Uhispania ambayo imepoteza watu 8,000 wakiwemo madaktari zaidi ya 60. Kaunti zote nchini Hispania bendera zimepepea nusu mlingoti kuwakumbuka wale wote waliokufa zaidi ya mwezi mmoja uliopita. Lakini Italia imechukua hatua zaidi kwa kuwataka watu kusalia majumbani mwao. Maafisa wa afya nchini China wameripoti maambukizi ya kwanza kabisa ya virusi vya corona kutoka nje ya nchi. Vipimo vya mwanafunzi wa China ambaye alikuwa akisoma Uingereza vilionyesha kuwa ana virusi vya corona baada ya kurejea mjini Wuhan. Jumatano wiki hii zaidi ya watu 1,000 walikutwa na dalili za maambukizi. Ni mara ya kwanza China inatoa hadharani takwimu za aina hii. Raia wa Iran wameambiwa wakae majumbani mwao katika siku ya mwisho ya maadhimisho ya mwaka wa Kiajemi, mwaka mpya wa Kiajemi. Kwa kawaida watu husherehekea nje kwenye bustani za mapumziko na maeneo ya nje ya miji. Kuzuia hili, bustani zote za umma na za mapumziko zimefungwa. Polisi wamesambazwa kuzuia watu wasiingie kwenye maeneo hayo. Iran inaendelea kukabiliana na mlipuko mbaya wa maambukizi ya virusi vya corona duniani. Lakini je, wewe unafahamu nini unachotakiwa kufanya wakati unahisi una dalili za ugonjwa wa COVID-19? Mwandishi wetu Wazir Khamsin anatufahamisha katika maelezo yafuatayo.
Kama unaambiwa ujitenge au ukae mbali na watu, inamaanisha usitoke ndani ya nyumba. Hii inamaanisha usiende kazini, shuleni au sehemu yenye watu wengi. Hauruhusiwi hata kuwa na wageni. Ukiona dalili pengine ya homa au unakohoa, basi kwanza pata ushauri kwa njia ya simu. Usiende tu katika kituo cha afya au hospitalini. Ikiwa unaishi na watu wengine katika nyumba moja, basi hakikisha unaishi katika chumba chenye kuingiza hewa vizuri na muda wote mlango huo umefungwa. Pengine mnatumia bafu moja. Jitahidi wewe uwe wa mwisho kuingia bafuni baada ya kila mtu kumaliza haja zake. Usitumie taulo moja na vifaa vingine vya ndani ya bafu. Taka za nyumbani ziweke ndani ya mfuko zaidi ya mmoja. Iwapo una ugonjwa, taka zako zitatupwa mahali tofauti na zingine.
Iwapo unaishi mwenyewe, unaweza kuagiza bidhaa zako kwa njia ya mtandao au waombe marafiki zako wakusaidie, ila wakuwekee nje ya mlango. Kwa wastani, virusi vya coronavirus vinaweza kusababisha maradhi kwa watu 4 miongoni mwa 5. Unapojitenga, unaweza kuwalinda wazee na watu wenye maradhi mbalimbali.
Ni Waziri Hamsin huyo. Kumbuka kufuata maelekezo yanayotolewa na mamlaka husika katika nchi uliopo. Na wahudumu wa afya kote duniani ndio wapo katika mstari wa mbele kukabiliana na janga la ugonjwa wa COVID-19, na huku idadi ya maambukizi ikiendelea kuongezeka barani Afrika, wahudumu katika hospitali barani humo wanakabiliwa na changamoto kama vile uhaba wa vifaa. Nchini Kenya, mmoja wa waliokutwa na virusi hivyo ni afisa utabibu ambaye alikuwa anamhudumia mgonjwa. Ili kuelewa hali halisi, tuungane sasa na katibu mkuu wa chama cha maafisa utabibu nchini Kenya, ni George Gibore. George, karibu sana. Hali ikoje katika hospitali na vituo vya afya nchini Kenya?
Asante ndugu mtangazaji Salim. Tunataka kusema kwamba hali ambayo tuko nayo nchini mwetu Kenya ni hali ambayo ni ya utete sana. Kwa mfano sisi kama wahudumu wa afya, haswa haswa wale ambaye ndio wako katika nyanja ya mbele ama watangulizi katika kuweza kuona wagonjwa, tunasema kwamba kuna vitu ambavyo serikali haijavifanya kuweza kuwafundisha na kuhakikisha kwamba wale ambaye wako mstari wa mbele kuweza kutibu wagonjwa na pia kuona wagonjwa wote, ambapo kwa sasa tuko na COVID-19 nchini Kenya hawajatrainiwa. La pili, hatujaweza kupewa vifaa maalum ambazo vinahitajika ili kwa ajili ya kujizuia na kuzuia wale ambaye ni wagonjwa wetu na pia kuzuia wale ambaye ni wenzetu tunaofanya na wao kazi na pia kuzuia familia zetu. Kwa hivyo ni muhimu kwamba serikali iweze kuweka vipao mbele kwa ajili ya kulete zile vitu ambavyo tunaita PPE, Personal Protective Equipment, katika kila facility. Tumeinsist kwamba serikali lazima ilete hiyo. Jambo la pili tumeweza kusema serikali lazima iweke mikakati ya kuweza kuweka wale ambaye wanahudumu katika hivi vituo ambavyo vimeweza kuwa na wagonjwa, wale ambaye wako na virusi vya COVID-19 waweze kuweza kuishi mbali na familia zao. Serikali haijaweza kuwatenga mbali na familia zao kwa sababu tumeona kuna uwezekano mkubwa wa wafanyakazi wa afya kupata huu ugonjwa.
Naam. Naam, umetoa changamoto nyingi kwa ajili ya serikali ambazo wanatakiwa kutekeleza, lakini sasa hivi mnavyofanya kazi mnajilinda vipi?
Kwa sasa tunasema, ndio maana nimesema tuko na hali tete sana, ni hali ambayo si kamilifu, kwa sababu pia wale ambao ni wafanyakazi ambao ndio askari wetu tunaowatanguliza wanajihisi kwamba hawajapewa mafundisho ya kutosha na hawajapewa vifaa vya kutosha. Kwa hivyo hawajisikii kikamilifu kwa ajili ya kuweza kukabiliana na hili gonjwa la janga ambalo limeweza kuenea katika duniani kote. Kwa hivyo tunahimiza kwamba kwa sasa tuko na hali ambayo sio ile, lakini ni kwamba ukweli kila mtu amejitolea, wanafanya kile wawezalo kwa ajili ya kuweza kusaidia wagonjwa na pia watu wote ambaye ni wananchi wa Kenya kwa ajili ya kuzuia usambazaji wa ugonjwa hii.
Naam, unasema watu wamejitolea. Ungependa labda uwaambie nini wananchi ili waweze kuwasaidia nyinyi ambao mnafanya kazi katika mazingira magumu?
Ninataka kusema kwamba kwa sasa tuko kwenye vita, na vita hivi tunapigana na janga la ugonjwa wa corona ambayo ni ugonjwa mpya. Kila mmoja anajaribu kujifundisha kazini, lakini kuna vile vitu tunaweza kufanya ambavyo ni vya haraka kuweza kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wako na ule kufundishwa ya kutosha, na pia cha pili waweze kuwa na vifaa vya kufanya vya kutumia ili kuweza kujizuia wao wenyewe na pia kuzuia wagonjwa, kwa sababu wao wakiwa wagonjwa watasambaza ugonjwa kwa wale wagonjwa ambao wanakuja kutafuta huduma yetu, na pia wataweza kuweza kusambaza kwenda kwa familia yao. Kwa sasa tunaomba Wakenya waweze kujua kwamba kila mmoja wetu tuko na majukumu ya kujichukulia, na sasa tunahimiza serikali waweze kulete hata hizi face mask ambazo tunaweza kujifunga nazo, waweze kuzileta katika hospitali. Kila mgonjwa anaweza kutumia hiyo.
anapokuwa ameingia. Iwapo kwamba sisi tunatumia na wagonjwa wapo hawatumii, kuna riski bado.
Naam.
Sasa serikali inasema kwamba WHO imesema kila mtu anahimizwa kutumia mask.
Naam. Nashukuru sana George Gibore, huyo ni katibu mkuu wa chama cha maafisa wa utabibu nchini Kenya akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na sakata zima la corona unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Utapata habari mbalimbali za dunia na pia katika eneo ulilopo hususan Afrika Mashariki. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke na haya ni matangazo ambayo yanaangazia zaidi sakata la corona. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, katika matangazo haya yanayoangazia zaidi mlipuko wa virusi vya corona. Idadi ya maambukizi nchini Kenya imeongezeka kwa watu 22 na sasa kufikia jumla ya watu 81. Wizara ya Afya nchini humo inasema maambukizi hayo yalipatikana katika vipimo 300 vilivyofanywa katika muda wa saa 24 zilizopita. Mapema leo wagonjwa wawili waliopona virusi vya COVID-19 nchini humo wamezungumza na rais na kuelezea hali waliokuwa nayo.
I went into quarantine for the past 23 days. I have been in quarantine and I've been receiving proper treatment, and I would like to be very thankful to Kenyatta National Hospital and the nurses.
Nimekuwa nikipokea matibabu kwa siku 23 sasa, na ningetaka hasa kushukuru hospitali ya Kenyatta na wauguzi wake.
It was not an easy thing to do, I know, because the nurses were also, I think they were also, under some pressure because it's the first patient, they have not seen this before, but they were really nice, they were very supportive.
Najua haikuwa rahisi, mimi nilikuwa mgonjwa wa kwanza waliokuwa wanatibu, lakini walinipa huduma nzuri.
So many people up country especially.
Watu wengi hasa vijijini hawaamini ugonjwa huu kweli upo, lakini nataka kuambia upo hapa, na la muhimu ni watu wachukue hatua za kujikinga kama tunavyoshauriwa.
Na huku hayo yakijiri, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameomba radhi kwa polisi kutumia nguvu kupita kiasi katika kutekeleza marufuku ya kutotoka nje kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi. Watu wawili wameripotiwa kuuawa na polisi, akiwemo mvulana mwenye umri wa miaka 13 aliyepigwa risasi. Nchini Uganda, waimbaji 9 wa kundi la wanakwaya watoto wanaendelea kupata nafuu baada ya kukutwa na virusi vya corona. Watoto hao 6 na watu wazima watatu kwa sasa wako chini ya karantini, wanadhaniwa kuambukizwa wakiwa hapa Uingereza. Awali wanakwaya wengine watano wa kundi hilo hilo walikutwa na virusi vya corona. Makundi manne ya kwaya hiyo yameshindwa kurejea na yamekwama katika mataifa ya Marekani, Brazil, New Zealand na Malaysia. Hii ni kabla ya Uganda kufunga mipaka yake. Katika hatua nyingine, kumekuwa na shutuma dhidi ya uamuzi wa serikali ya Uganda kusisitiza kuwa wanawake wajawazito na wagonjwa kulazimika kuomba ruhusa ya kusafiri kwenda hospitali. Ili kupata habari zaidi kuhusu hali ilivyo barani Afrika, tunaungana na mwandishi wetu Sammy Awami akiwa mjini Dar es Salaam. Sami, kama kawaida, tuanzie hapo Tanzania, hali ikoje mpaka hivi sasa?
Pwani. Leo hii Wizara ya Afya imetangaza kuwa na mgonjwa mwingine tena mmoja. Kwa hivyo maana yake sasa Tanzania kuna wagonjwa 20, lakini hawa utakumbuka ni pamoja na yule ambaye amefariki jana kama tulivyojulishwa, lakini pia wengine wawili ambao wamepata nafuu. Utakumbuka yule wa kwanza tulijulishwa kwamba amepona na mwingine leo hii wizara imetueleza kwamba amepona pia. Kwa hiyo waliopona wamefika watu wawili, lakini waziri mkuu amezungumza leo hii bungeni, ambapo pamoja na mambo mengine amezungumzia suala la corona na akasema kwamba mtu yeyote ambaye atapimwa na kukuta kwamba na maambukizi, haijalishi cheo chake au nafasi yake, basi lazima apelekwe katika eneo maalumu, eneo ambalo mtu mwingine yoyote yule angepelekwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na atakaa hapo mpaka wakati ambapo hali yake itakapokuwa nzuri. Kwa hivyo kwa ujumla, hivyo ndivyo hali ilivyo hapa nchini Tanzania kwa sasa.
Naam, tukitoka Afrika Mashariki, umekuwa ukifuatilia Afrika Kusini, wametangaza kuwa wanatarajia kuanza kufanya vipimo vya watu wengi. Wameeleza watafanyaje shughuli hiyo?
Zoezi hili, Salim, ni linaendelea, ndivyo kama ambavyo umesema, lakini hatuna uhakika sana utaratibu utakuwaje. Kwa ujumla ni kwamba watakwenda kwenye nyumba za watu, kwenye makazi ya watu, na kwamba nyumba hadi nyumba watafanyiwa vipimo, lakini kama unavyofahamu nchi nyingi za Afrika hazina vifaa vingi sana. Kwa mfano nchi kama ya Kenya wanasema kwa siku wastani wanaweza kupima watu labda kama 300 hivi, na kwa hivyo ni zoezi ambalo litachukua muda kwa kweli, kwa sababu wanachotaka kuangalia ni kwamba watu wote, hata kama mtu hajaonyesha dalili zozote vile, lakini akikutwa na maambukizi manake kuna uwezekano wa huyo mtu kuambukiza watu wengine. Kwa hivyo inategemea nchi na nchi na uwezo hasa wa vifaa walivyonavyo vya kupimia wagonjwa kwa ujumla.
Naam, asante sana Sammy Awami kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Naam, jiji lenye idadi kubwa zaidi ya watu barani Afrika limesimamisha shughuli zake zote. Lagos nchini Nigeria ndio jiji la hivi karibuni kabisa kuwataka raia wake kusalia majumbani kwa muda wa wiki mbili, huku maafisa wake wakijaribu kuzuia kuenea kwa virusi vya corona. Alex Murithi ana maelezo zaidi.
Barabara zilizokimya zisizokuwa na magari, kimya kabisa. Idadi ya watu inakisiwa kuwa milioni 21 wanaambiwa wakae nyumbani. Lakini kinyume na sehemu nyinginezo duniani, Nigeria imepata muda wa kujiandaa. Ni karibu wiki 4 sasa tangu maambukizi ya kwanza kuthibitishwa, na kufikia sasa ni chini ya watu 140. Uwanja huu wa michezo sasa umebadilishwa kuwa mahali pa kuwatenga walioambukizwa na kinawasubiri wagonjwa.
When you're at war, you can have either an offensive or a defensive strategy.
Wakati unapokuwa vitani, unaweza kutumia mbinu ya kushambulia au kujihami.
I think because of our weaknesses, we've opted for an offensive strategy.
Kutokana na udhaifu wetu, tumechagua mbinu ya kushambulia.
So that makes Lagos a very vulnerable city.
Hilo linaufanya mji wa Lagos kuwa hatarini zaidi, na tumekuwa tukijaribu kuona ni vipi tutaufanya uweze kuhimili zaidi.
And what we've been trying to figure out is how to increase its resilience.
Kwa hiyo tunafahamu Lagos ni mji unaotazamia hali ya mlipuko.
So we know that Lagos is a sitting duck for a outbreak scenario.
Huku kukiwa na imani kwa viongozi wa juu, kuna wasiwasi katika mstari wa mbele vitani. Watu wawili kati ya watu watatu huishi katika mtaa wa mabanda Lagos, ambako hali ya afya ya kimsingi na kujitenga kijamii kamwe haiwezekani, na kuna hofu kwamba maskini ndio watakaoteseka zaidi.
I'm worried.
Nina wasiwasi kwa kuwa Nigeria nzima haina vifaa vya kutosha na miundombinu, kwa hiyo bila shaka lazima niwe na wasiwasi.
Jana katika soko hili maarufu, kabla hali ya kusimamisha shughuli zote kuanza, wanawake hawa walikuwa wakiomba msaada. Hapa virusi vya corona haviwapati wanaojiweza, wale wenye nyumba za kujisitiri na kujitenga na uwezo wa kurundika chakula. Wasiwasi ni kwamba kwa mamilioni wasioweza kumudu hata ushauri wa kimsingi wakati wa shughuli zote kusimamishwa, ndio watakaojipata katika hali mbaya zaidi.
Taarifa yake Alex Murithi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, matangazo yanayoangazia ugonjwa wa COVID-19. Mimi ni Salim Kikeke. Katika baadhi ya nchi barani Afrika, hofu kuhusu ugonjwa huu wa COVID-19 imechangia katika ubaguzi dhidi ya wazungu katika eneo la Afrika Mashariki, kuanzia Ethiopia, Kenya na hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Raia wa kigeni wameshambuliwa na kutukanwa mitaani kwa madai kuwa wanasambaza ugonjwa huu. Hii ni kwa sababu maambukizi ya kwanza barani Afrika na katika kanda ya Afrika Mashariki yalihusisha wasafiri kutoka Ulaya na Marekani. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Hapa ni Iten, mji unaojulikana kama kitovu cha mabingwa wa Olimpiki na ulimwengu katika riadha. Katika kipindi cha miongo kadhaa, eneo hili la magharibi mwa Kenya limetoa wanariadha wengi zaidi walioweka rekodi za kimataifa kuliko mji wowote hapa nchini. Na sio jambo la kushangaza kwamba wanariadha wa kimataifa wamekita kambi hapa kwa mazoezi. Lakini sifa hiyo nzuri imetiwa dosari. Baadhi ya wanariadha wa kimataifa wameripoti kutukanwa na kuvamiwa katika mitaa kutokana na hofu kwamba wameambukizwa maradhi ya corona. Kocha kutoka Hispania Toti Corbalan alikuwa wa kwanza kuibua madai hayo ya kulengwa na wakazi. Wanariadha wengine wanne pia wameambia BBC kuhusu masaibu yao.
I see a small difference because I've been many times in Iten, and I even have some friends, they fear me a bit because maybe I'm white, maybe just because the situation is very tense in Europe.
Nimeona mabadiliko kiasi, kwani nimekuja hapa Iten mara nyingi sana. Pia nina marafiki kadhaa ambao sasa wananiogopa, labda kwa sababu mimi ni mzungu na hali kwa sasa bara Ulaya ni tete.
And yes, so I feel a small difference.
Kwa hiyo nahisi tofauti.
I've been called Corona, and some other people that I know are a bit distant, but I respect that because maybe they fear, and I think it's just a period and things will get better soon.
Nimeitwa corona katika mitaa na kuna baadhi ya watu ambao nawajua wamejitenga, lakini naheshimu kila Mkenya, kwani natambua kuwa labda wana hofu, lakini nadhani hii ni kwa muda tu na mambo yatakuwa sawa hivi karibuni.
Baadhi ya wanariadha wa kimataifa katika eneo hili sasa wanakimbia katika makundi wakiwa pamoja na wanariadha wa Kenya ili kuzuia kulengwa. Ni jambo ambalo wakazi wa eneo hili hasa wanaspoti wamekashifu vikali.
I felt as if
Nafikiri watoto hawa walikosa kuelimishwa vyema na mtazamo waliopata kutoka kwa watu wazima ambao ni makosa, ni kuwa wazungu ndio wanaosambaza virusi vya corona na wala sio Waafrika.
Na visa kama hivi havipo tu Kenya. Kote Afrika Mashariki, raia wa kigeni wameripoti kushambuliwa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Ethiopia kutokana na hofu kuhusu maradhi ya COVID-19. Mapema mwezi huu, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed aliwarai raia wa nchi hiyo kutoa nyanyasa raia wa kigeni baada ya ripoti kadhaa kuibuka kuhusu raia wa Uropa kutukanwa na kurushiwa mawe katika miji tofauti. Na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wafanyikazi wa mashirika ya kutoa misaada wamelazimika kuangalia upya mipango yao ya usalama baada ya kushambuliwa kwa madai kuwa wana maradhi ya corona. Na ukirejea Iten, Alex Jodidio ana ujumbe maalum kwa wakati huu anaosema ni mgumu zaidi kote duniani.
I think it's sad, but
Nadhani ni jambo la kusikitisha sana, lakini nawaelewa Wakenya kwa sababu ya hali ilivyo. Lakini nahisi kuwa ni lazima tuwe pamoja katika kipindi hiki.
Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Naam, kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, tuangazie taarifa nyingine tofauti na corona ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Hatimaye Benki ya Dunia imeidhinisha mkopo wa dola milioni 500 kwa Tanzania. Katika taarifa, benki hiyo inasema fedha hizo zitasaidia wanafunzi wa Tanzania kukamilisha masomo yao ya shule ya sekondari katika mazingira mazuri na salama. Msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas amepongeza hatua hiyo akisema ni ya kihistoria na itasaidia juhudi za serikali kuimarisha sekta ya elimu nchini humo. Korea Kusini imeanza mchakato wa upigaji kura kwa raia wanaoishi nje ya nchi hiyo. Katika uchaguzi huu wa wabunge, nusu tu ya waliojisajili ndio watakaoweza kupiga kura kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Raia 172,000 walio nje ya nchi wamejiandikisha, lakini imebainika kuwa watu 86,000 hawawezi kushiriki. Korea kwenyewe wanajitahidi kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya uchaguzi huo uliopangwa kufanyika Aprili tarehe 15. Katika michezo, mechi zote za soka za UEFA, klabu bingwa Ulaya na ligi ya Europa zimeahirishwa kwa muda usiojulikana kutokana na janga la virusi vya corona. Mechi zote pia za timu za taifa za mwezi Juni pia zimeahirishwa, zikiwemo mechi za mtoano za kucheza Euro mwaka 2020. Michuano ya Euro 2020 tayari imeahirishwa hadi mwaka 2021. Nchi 55 wanachama wa UEFA wamekutana leo Jumatano. Ligi kuu ya England tayari ilikuwa imesimamishwa hadi angalau Aprili 30. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.